Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Hadhirin, tunaendelea na darsa yetu ya USUULUL-FIQH katika kitabu cha Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, na leo topiki tunayoondoka nayo kichwa chake cha habari kinasema jahadu shaykh limarwiyihi la yaqdahu fi adalati thiqa, shekhe kupinga riwaya yake, jambo hili halichafui katika uadilifu wa thiqa. Thiqa ni rawi wa hadithi mwenye uadilifu, mwenye kutegemewa, na anahesabika kuwa ni katika ahlul jarahi wa taadil. Sasa ikitokea shekhe akapinga riwaya yake kwamba siyo yangu, la yaqdahu fi adalati thiqa, jambo hili halichafui katika uadilifu wa thiqa, kwamba kile alichokipokea shekhe amekipinga, kwa hiyo huyu kwa kuwa ni thika, shekhe kapinga alichokipokea kutoka kwake, basi uadilifu wake umechafuka. Hapana, haiko hivyo. Idha jahada rawi ma ruwiya anhu, mpokezi wa hadithi anapopinga kile kilichopokelewa kutoka kwake, falmukhtaru an turaddu riwayatuhu, kauli iliyochaguliwa ni kukataliwa riwaya yake hiyo, wala yakunu dhalika qadihan fi thiqa, na wala hili haliwi ni lenye kuchafua katika thiqa. Itapingwa tu riwaya yake, lakini jambo hili haliwezi likawa ni lenye kumchafua thiqa. Ama idha htumila kalamuhu aljahadu, ama yanapochukuliwa maneno yake kuwa ni kupinga, walam yujzamu bidhalika, na kukawa hakujapitishwa maamuzi ya mkato katika hilo, ka an yaqula, kama vile kusema rawi wa hadithi au shekhe mwenye hadithi akasema la adri au la adhkuru, sijui kama hiyo ni riwaya yangu mimi, au akasema sikumbuki. Fal asahu an tuqbala tilka riwaya, basi kauli iliyo sahihi zaidi ni riwaya hiyo kukubalika. Wayultahaqu bihadha, na huambatanishwa na hili hadithu man haddatha thumma nasiya, na ile hadithi ya yule ambaye alihadithiaga zamani kisha akasahau kama alihadithia. Wayultahaqu bihadha, na kadhia hii huambatanishwa hadithu man haddatha thumma nasiya, na hadithi ya yule ambaye aliwahi kuhadithia siku za nyuma kisha akaja kusahau kama aliwahi kuhadithia. Wakatoa mfano ka hadithi Suhail ibn Abi Saleh, kama vile hadithi ya Suhail ibn Abi Saleh an abihi, kutoka kwa baba yake, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amuwie radhi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qadha bishahidi wa yamin, aliwahi kuhukumu kesi kwa kutumia shahidi mmoja na kiapo. Hii hadithi inaingia katika lile kundi hadithu man haddatha thumma nasiya, ni hadithi ya Suhail ibn Abi Saleh. Qala Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darurdi, amesema Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darurdi, Hadathani bihi Rabia, alinihadithia hadithi hiyo Rabia ibn Abi Abdurrahmani an Suhaili, kutoka kwa Suhaili. Falaqitu Suhaila, Abdul Aziz anasema nikakutana na Suhaili, fasaaltuhu anhu, nikamuuliza kunako hadithi hii, ni kweli Muhammadi Rabia ibn Abi Abdurrahmani alipokea kwako? Nikamuuliza Suhaili. Fasaaltuhu anhu, nikamuuliza kunako hadithi hiyo. Falam yaarifuhu, yeye akawa hakuijua hadithi hiyo. Fasara yaqulu, basi akawa anasema tokea siku hiyo, hadathani Abdul Aziz an Rabi'ati anni, alinihadithia Abdul Aziz kutoka kwa Rabia, lakini ni riwaya ambayo baadaye ilikuja kupokelewa tena kutoka kwangu. Hii ni hadithi man hadatha thumma nasiya, ya mtu ambaye alihadithia kisha akasahau. Sasa leo tutaishia hapo. Topic inayofuatia au mlango unaofuatia au somo linalofuatia tutakuja kutazama ziyadatu thiqa, nyongeza ya thiqa. Yani ina maana kwamba pana mathika wamepokea hadithi lakini ikawa haina nyongeza, wakaja wakapokea wengine hadithi ina nyongeza. Sasa hadithi hii inawekwa katika sura ipi? Tutakuja kutazama insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu za darsa hizi azifikishe kwa wazazi wangu, hasa hasa Mzee Ramadhani Ndaki, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu makana fil janna, na mama yangu mzazi marhuma Zainabu binti Andrea, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha makana fil janna, na shekhe wangu Shekhe Abu Qasim Nyamkunga, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu makana fil janna, na mashekhe wote ambao wametusimamia kuweza kupata maarifa haya. Wallahu wali tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.